Somo hili ni la baraka sana, hata kwa wazee, hata kwa mtu, hata kama umeajiriwa kazini, una kazi nzuri, bado unaweza kufikiri nje ya box. Yaani usifikiri somo hili ni la watoto au vijana au wanafunzi au watu wenye simu tu hizi, ndio baba anaongelea watu wenye simu za kupangusa. Unaweza kuwaza nje ya boksi sana wakati wowote na ukafanikisha maisha yako zaidi. Na kuna baadhi ya watu ambao tunafuata maandiko ya neno la Mungu. Mimi nakumbuka wakati niko kijana tunasoma soma, miaka mingi imepita sasa. Kina Mzee Kulola walikuwa vijana wakati ule, walikuwa wanahubiri injili ya wokovu wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kila kitu kilichotuzunguka sisi kilikuwa ni kuhusiana na kwenda. Hata kiafya, unajua ukiona kitu kikakuogopesha haraka, kinga ya mwili inashuka haraka tu, unaogopa. Ukisikia watu 5, 10 wamekufa kwa jirani kwa sababu labda kitu fulani kimeingia ghafla, na wewe kinga yako ya mwili hapo hapo inafanyaje? Unasema anayefuata labda ni sasa. Na kuna maandiko tunayosomewa ambayo yakishaingia kichwani yakaenda sana, kinga yetu ya mwili kiroho kupambana na maisha ya dunia hii inakufa. Tunangojea kwenda, natamani kwenda mbinguni, oh, natamani kwenda mbinguni, afu unaanza kuwaza taji imewekwa yani unaanza kufunga macho unafikiri taji imewekwa, huku una njaa. But you gotta think outside the box. Lazima ufikiri nje ya box. Mimi nakumbuka wazi wakati Mzee Kulola anahubiri kuhusu Yesu kurudi na kunyakuliwa kwa kanisa. Haki nilijua mimi sitakaa nioe. Yaani nilijua kabisa kwa ujana ule niliokuwa nao, bado uko unajiona kabisa kijana bado kabisa, kijana kijana kabisa, yani wewe unasoma hata shule utamaliza. Yesu atakuwa amefanyaje? Kwa hiyo hata kusoma mara nyingine ukisoma unawaza tunatamani kwenda mbinguni, unasinzia. Uzuri ni kwamba nilikuwa na akili. Unajua kuna watu tumejaliwa akili by nature. Yani kuna wengine lazima mchochee akili kidogo, lakini kuna wengine tumejaliwa tu by nature yani. Sema na mimi akili yangu inashika kasi kuanzia sasa. Ninaanza kuwaza vitu vikubwa na mambo makubwa, nipige hatua zaidi. Na iwe hivyo kwako na usirudi chini. Ni kama uko kwenye gari la stendi lakini linaunguruma, bado dakika chache liondoke, lakini unagundua masaa matatu yamepita halijaondoka. Unawaza tu driver ataingia saa ngapi? Akiingia conductor hivi, kumbe anachukua kalamu anatoka. Unashtuka, unajua ndo tunaondoka, kumbe hamna kitu. Tunamgoja Yesu wakati huo. Mpaka leo mwaka 2020 hajarudi. Sasa tukamate hela sasa. Ndio mpango uliobaki. Mnaniangusha bwana. Na kutamkia sasa uwe na uwezo wa kukamata pesa ufanye yale ambayo ulikuwa huwezi.
Yaani hapa mimi natamani Mungu aguse watu ambao watanielewa wainuke. Basi hiyo ndio shauku yangu. Kama mtu hayuko tayari kuinuka, baki hapo hapo. Lakini kama uko tayari kuinuka, na kutamkia uinuke. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko tayari moyoni, umeshamshika. Ila unakujaza maarifa sasa ili pesa ingie wapi? Mfukoni. Mwambie mwenzako pesa ni issue. Kama ilivyokuwa kumpokea Yesu ni issue, lakini sasa hivi mpaka charismatic wapo kule tayari. Sasa unaona hiyo tena sio issue. Kila mtu anaongea mambo ya nini? Ya Yesu. Wana maombi, wamejaa kila sehemu, vikundi vya maombi vimejaa kila sehemu. Sasa una wasiwasi kwamba Yesu hajulikani. Ukifungua Facebook kila mtu anahubiri, hata mtu anasema leo nakuletea neno la Mungu. Unasema huyu naye vipi? Yuko live, ana watu wawili, lakini anahubiri. Anahubiri. Kwa hiyo kuna maandiko kwenye Biblia ukiyachukua kama yalivyo, kinga yako ya mwili, uwezo wako wa kufanya kazi kwa bidii unadhoofika. Mmojawapo ni hili hapa. Mmojawapo ni hili. Siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Kwa hiyo hii inakudhoofisha kumsikiliza nabii. Kila ukisikia nabii huyu ni nabii, watu wanakufuru. Biblia ishasema hakuna manabii nani? Siku za mwisho kutakuwa na manabii wa huo. Mwisho umefika saa ngapi? Ndio kwanza ulikuwa wakati unasikia mwisho unakuja, ulikuwa hata simu hamna. Baada ya kuwa umemuona nabii wa kizazi hiki, una simu ya kupangusa. Ndio kwanza unauliza toleo jipya litatoka lini? Sio Yesu anarudi lini tena. Toleo. Kaeni wanangu, tuendelee hapa. Haya mambo ni mazuri. Sasa hapa kuna mambo mawili naongelea. Kuna naposema nje ya box, kumbuka inamaanisha kutakuwa na ndani ya box. Ndani ya box ni ukweli halisi. Nje ya box ni hali halisi. Ndani ya box ni ukweli halisi. Nje ya box ni hali halisi. Ndani ya box ni kwamba nimesoma, nimekuwa injinia wa kupasua miamba fulani fulani. Mfano wewe, sio mimi. Huo ni ukweli halisi kwamba umesoma na cheti unacho. Nje ya box ni hali halisi. Una njaa, una hela, una ajira, hata wapasua miamba hawakutaki. Sasa hiyo ni nje ya box, inabidi uwaze zaidi utafanya nini, hata ikibidi kwa kuweka elimu yako pembeni ili uweze kutatua mambo yaliyopo sasa. Hiyo ndio hali halisi, ukweli halisi. Mtoto wako anatakiwa kwenda shule na unatakiwa kumlipia ada. Hali halisi, ada hakuna, pesa hakuna, lakini huwezi kusema huwezi kumlipia, lazima utafute namna nje ya box. Ndio maana niliwaambia siku ile ulipozaliwa, siku unazaliwa, watu waliimba happy birthday, mtoto umezaliwa. Walikuimbia nyimbo, wakakuletea nini? Zawadi, wakakuita majina mazuri.
Hata ulivyokuwa unapigwa pigwa vipicha ukaonekana unapendeza kweli. Lakini kati ya watu hao hao sasa hivi ndio majambazi. Unawaza kwamba what went wrong? Tatizo lilitokea wapi? Huyu mtu wa kufuatisha barabara ya yale maneno mazuri. Ndio maana sasa nabii ana kazi ya kukufungua, kukurudisha, kukuonyesha njia sahihi ili uweze kuipita. Wangapi wanaposoma sasa hivi au hata wanafunzi, unakuwa unasoma ukiwaza ukimaliza hii elimu utakuwa kitu hicho unachosoma. Wangapi tulikuwa na mawazo ya namna hiyo? Wangapi tulikuwa na mawazo ya namna hiyo? Lakini wangapi walifaulu kabisa? Ni wachache sana. Ni wachache kile walichosomea ndicho walichokifanya. Mwingine alimaliza chuo kikuu, amesoma sana, akapiga pembeni, akaanza kupika makande ambayo bibi yake alimfundisha. Yale makande anawauzia watu, watu hawajawahi kuonja ile ladha. Akasema, hii ndio kazi yangu. Sasa hivi wana fedha. Kama kitu fulani hakijaingia kwenye akili yako, hata ungekuwa muombaji vipi, jawabu litarudi hili sifuri. Hujanisikia? Hata ungekuwa muombaji namna gani, kama akili yako haijaingiziwa ufahamu wa maisha haya ya hapa duniani, jawabu litarudi moja tu, nalo ni zero. Kwa sababu huwezi kula maombi mwisho wa siku. Hata ungejua kunena lugha nyingi, huwezi kula mojawapo ya zile lugha. Unahitaji chakula kinachoeleweka na mwili. Katika Mithali sura ya 17 mstari wa 8, nataka tuangalie baadhi ya maandiko hapa kidogo. Nimesha kuonyesha kweli halisi na hali halisi. Kweli halisi ni ndani ya box na hali halisi ni nje ya box. Sasa nje ya box tunaangalia fursa, malizia, zilizopo. Tusome pale, hebu nisomee pale mara moja.
Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa.
Rudia tena.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa.
Yes, kipawa. Kila mtu ana kipawa, amejaliwa kipawa fulani na Mwenyezi Mungu. Kile kipawa mwenzako hana. Elimu inaangazia nuru kipawa chako. Elimu sio kipawa, na kipawa sio elimu. Born by nature. Kila mtu ana kipawa fulani alichopewa kwa ajili ya kushare na wanadamu duniani. Hicho kipawa ndio ofisi yako. Lakini unahitaji mkono wa pili, unahitaji elimu ili iangazie nuru nini? Kipawa. Ni kama gari lisilo na taa, hata lingekuwa zuri vipi huwezi kuendesha usiku.
So kipawa, elimu ni kama taa mbele ya kipawa chako. Sasa hebu kabla kidogo nataka nikupe mfano wa mtu ambaye kisa chake, maana mimi unajua nahudumia mamilioni na maelfu ya watu, kwa hiyo visa vingi navisikia. Sawa eh? Kwa hiyo naweza kutoa mfano mmoja. Mtu ambaye alikopa fedha benki ili aweze kufungua duka. Alipokopa fedha benki, akakodi chumba cha duka, akalipia kwa muda fulani hivi. Wakati amelipia, akaanza kufikiria sasa hii duka inabidi nilipake rangi, nilibadilishe, likae vizuri, liwe na muonekano unaofaa kwa biashara ninayotaka kufanya. Baadaye akafaulu, akaweka mashelf shelf nini kila kitu. By the time amemaliza kuweka, muda wa kodi umefanyaje? Umeisha. Ameenda pia kulipa, kununua leseni TRA, kila kitu kinachotakiwa anacho, amekuja amebandika. By the time anatakiwa kuanza kununua vitu, mambo mawili makubwa yametokea. Moja, muda wa kodi umefanyaje? La pili, pesa aliyokopa sasa anunue bidhaa za kuingiza ndani nayo imekata. Ikabidi sasa arudishe duka, nyumba ile kwa mwenye nyumba, ahamishe vitu vyake. Basi hadithi imeishia hapo. Ana leseni, ana shelves zimeweka nyumbani, hana bidhaa na benki anadaiwa. Niambie stress na frustrations zitakazokuja hapo. Stress zitakazokuja hapo. Lakini mtu huyo unaweza kumkuta muda wote yuko online, Facebook. Sio inaandika pale juu online, nini ile WhatsApp? Au yuko Facebook, unaona kidoti kile muda wote, yani ni kama anaishi Facebook. Basi unadhani angalau huko anaingiza nini? Tupo jamani. Siku moja nikamuuliza, lakini wewe haya matatizo yote unayoyaeleza, mbona uko online masaa yote? Mbona uko Facebook masaa yote? Muda wako wote unaishi wapi? Facebook. Kuliko ulivyokuwa unaishi dukani ulilokuwa unataka kulifungua. Umeingiza kiasi gani WhatsApp online? Umeingiza kiasi gani Facebook online? Jibu linarudi hili sifuri. Unamsaidiaje mtu kama huyo? Nawauliza,
Baba, mtu kama huyo inabidi apambane na hali yake.
ningekuwa na swali la kukuuliza kabla sijarudi hapo juu, ningetaka nikuulize, muda wako mwingi unaotumia wapi zaidi maishani? Hilo swali la kwanza. Kila mtu anataka ajiulize dakika hii. Muda wako mwingi unautumia wapi zaidi maishani? Because time is money.
Kama utatumia muda wako wote hapo utakapotumia online, na mwisho wa siku hakuna pesa. Manake ukiwa online masaa 10 kwa siku, ina maana online imekuajiri. Ukiwa online siku nzima, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook. Maanake kuna wengine wako Instagram utafikiri wanaishi Instagram kule Marekani kabisa, ndani ya nyumba hii, ambayo ni sawa kama umeamua muda wako wote umeinvest pale, itamaanisha time is money. Ni lazima muda wako wa kuwa online uwe ndio ajira yako. Wangapi wananipata? Kwa hiyo swali langu, muda wako mwingi zaidi unautumia wapi? Muda wako mwingi unautumia wapi zaidi? Naomba jibu. Muda wako mwingi zaidi. Tena jibu hili hebu kwanza nataka ulitafakari kwanza, hata usijibu kwa sauti. Hebu litafakari wewe binafsi. Wewe binafsi muda wako mwingi zaidi katika siku unautumia wapi? Swali la kwanza hilo. Time is money. Muda wako mwingi zaidi unautumia wapi? Mmoja anasema huwa analala zaidi. Wangapi huwa wanaamka na pesa wakiamka? Ukishalala ukiamka kurupuka usingizini unaamka na pesa? Hamna? Kwa hiyo ina maana umekula hasara. Ehe. Hilo swali la kwanza. Kama time is money, muda wako mwingi zaidi unautumia wapi? Kila mtu ametafakari swali hilo. Swali la pili. Je, hapo unapotumia muda wako mwingi zaidi panaweza kuwa ajira yako? Hapa nahisi ningetaka tuwe na mjadala kidogo. Naona kama nikienda tu na kwenda tutawaacha wengine nyuma. Hebu ningependa wanaopenda kutoa mfano ya maisha yao wenyewe. Muda wako mwingi unautumia wapi zaidi? Je, hapo unapotumia muda mwingi zaidi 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 kwa siku, yani masaa yako ya siku ukiyapiga hesabu, muda wako wote huko, hapo panaweza kukulipa? Haya, naomba majibu.
Kwa majina mimi naitwa Frederick na shughuli zangu nazifanya mkoa wa Mbeya.
Sawa. Mbeya, umepona?
Ndio.
Safi sana. Safi sana. Naona una nguvu.
Yeah.
Zidi kuwa imara zaidi.
Ndio.
Ehe, endelea.
Mimi muda wangu naweza kusema wote kama kijana, hata hapa naingiza pesa. Kwa sababu gani nasema hivi? Shughuli ninazozifanya, mimi ni mchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu na plant ya vat leaching na plant ya elution plant. Plant ya vat leaching plant inafanya kazi masaa 24. Plant ya elution plant inafanya kazi kwa masaa. Kama nikipakia mzigo nitafanya kazi kwa masaa 30. Kwa maana ni low pressure.
Sawa.
Na pia ninachimba. Mradi huu umenicost almost kama miaka 10 nikihangaika nayo kuanzia 2019 nilivyoondoka Arusha. Kwa hivyo hivi nilivyokaa katika miaka 10 mpaka mradi ulivyofikia hapa kwa sasa, naingiza pesa.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana nasema nikilala naingiza pesa kwa sababu plant inazunguka
Sawa sawa. Kwa hiyo umeinvest kwenye kitu ambacho muda wako mwingi uko pale.
wote.
Yangu yote, simu zangu zote, naumwa, niko hospitali, ni simu za kazi tu. Kichwa changu kinigusa ni kazi,
Hakuna mambo ya ujinga ujinga.
hakuna.
Wewe utaingiza hela nyingi zaidi. Nakutamkia milango yako sasa, ukirudi Mbeya upokee mengi zaidi.
Ati baba nimeumwa, nilichoumia zaidi, kwa sababu niliumwa almost nilikuwa nataka kufa, kwa sababu nililazwa Mbeya, baada ya kuzidiwa nikachukua ndege, mama alipambana siku hiyo mpaka nikafika hapo.
Ndio.
Na siku hiyo na kina Apostle Sekela walikuwa wakifanya maombi. Jambo moja tu naweza kumshuhudia Mungu, nilimwambia Mungu, umenipa kazi, mbona unanichukua? Ndio hicho nilichoumia nacho. Na nimemwambia, niko na mke wangu hapa, nikamwambia naguswa kusema. Je, unaniruhusu niseme kuhusu maisha yangu?
Ehe, akakuruhusu.
Akaniambia sema.
Sawa sawa.
Ndio maana baba umegundua, umesema umepona.
Ndio.
Mama alikuja na niko fit.
Safi. Huyu ni mtoto wa mchungaji Rispa, eh? Ambaye siku ile hapa nilimwagia shati lake maji wakati ule wa kuchangia vyombo. Ndio. Unasema siku? Ndio hilo shati umelivaa. Safi kabisa. Akapona. Hallelujah. Miujiza ipo. Asante sana. Asante sana. Mwingine uko Insta au Facebook masaa yote unajibu message zile kwenye inbox. Mtu anakuambia hey, hello, unapendeza. We nani? Mambo mengine hata kuyaelezea ni shida tu. Mtu mzima wewe umezaliwa duniani huko uwe hivyo. Hapo ndo kiwango cha mwisho cha akili yako kuchaji. Na kufahamu bwana, tulionana siku ile nilikuwa sijui unapanda basi, kwa hiyo unapanda basi kila siku. Ah, ni kweli, ehe. Muda unaotumia unakulipa fedha? Kuna mwingine anaweza kujibu?
Mimi naitwa Emmanuel S. Mkinga
Ndio.
au kwa jina la biashara Mwendatezi Investment Company. Naamka saa 11 kasoro 20. Biashara yangu kuu ni wakala wa AirTelMoney.
Ndio.
Namshukuru Mungu wako kwamba biashara inapanuka na muda wangu mwingi nautumia kwa ajili ya biashara hiyo. Simu zinapigwa wakati mwingine mpaka anachanganyikiwa. Wakala anakwambia labda niwekee float au unataka keshi, yaani unaenda huku unarudi huku. Na wakati huo asubuhi wanasambaza bidhaa kwanza kwenye maduka kabla sijaanza hiyo biashara ya AirTelMoney, baadaye ndo naenda kwenye AirTelMoney.
Ehe.
Soko limepanuka sana kiasi kwamba mpaka mawakala wanataka kunizidi, lakini hiyo ni kwa sababu ya mtaji. Ila kwa sababu leo umetoa nafasi hii na fursa hii, najua kabisa kwamba tayari ni upenyo kwangu, mtaji unaenda kupanuka na nitaweza kuamudu.
Yes, na hapo hapo nakutamkia upanuke, ndio faida ya kuongea. Umeongea na kutamkia upanuke.
Amen. Wengi wamefeli kwenye hizo biashara kwa sababu wanaajiri watu halafu wao wanakaa pembeni, wanajifanya kuwaongoza wale wafanyakazi wao kwa remote. Lakini mimi namshukuru Mungu, mimi mwenyewe ni mtendakazi na niko pamoja na binti ambaye yuko dukani, lakini tunafanya kazi kama timu.
Ndio.
Yaani hakuna bosi pale, ni kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano. Nimejaribu kutesti vijana watatu wakafeli, Na mara nyingi umedumu kuuliza kwamba vijana mnakwama wapi? Wanapokwama ni kwamba wanachagua kazi. Kwa sababu kuna mmoja nimemjaribu siku mbili tu chali. Wengine nimewajaribu, anapokwenda mauzo akirudi short. Ukimuuliza shida ni nini, unakwama wapi? Hakuna maelezo yoyote. Wanawaza kupiga pesa badala ya kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi mtu uvimbe mwenyewe, kwa sababu vijana hawataki kazi au wanachagua kazi.
Ndio maana vijana wengi wa sasa hivi wa kiume wameharibika.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu nakwambia watatu nimewajaribu chali, alafu wanasema hakuna ajira. Hakuna ajira vipi?
Tunaongea hapa hapa, tunajifunza. Kuna saa somo linakuja, lazima akili zetu zote ziinuke, zijifunze kitu. Jamani, vijana, hata watu wazima, naomba kuendelea kusikiliza maneno. Unaona sasa hapa wanaoongea ni watu ambao wana msimamo. Umeona eh? Wengine vipi, mmekaa kimya, imekuwaje? Ni wale watu wa kuwasha taa za Insta online au Facebook, kile kidoti cha kijani, yuko tu online masaa yote online. Yaani utafikia anamiliki kampuni, kumbe hamna kitu, ni stunt. Leo ukinisikia vizuri, ufahamu wako ufunguliwe, upande ngazi nyingine. Kijana wa NgurumoYaUpako, ukinisikiliza vizuri hapa, 50,000 isingekuwa kiwango cha wewe kukosa mfukoni kwa wakati wowote ule. Sijaona mtu akiitikia. Una mikono mingapi? Una miguu mingapi? Maajabu, katika mikono yako kuna vidole vingapi? Vidole vingapi? Na vidole vya miguuni ni vingapi? Jumlisha. Hizo ni njia 20 za fedha. Yaani kila mtu hapa ana literally vyanzo 20 vya kuingiza. Unakwama wapi? Unakwama wapi? Kila mtu ufahamu wake ufunguke. Narudia tena, usikae unawaza chanzo chako kimoja tu, kikikwama na wewe umeanguka. Shinda maisha, shinda maisha, nasema shinda maisha. Kumbuka nimesema kushindwa maisha ni gharama kubwa sana. You can't afford, haifai. Ni lazima ushinde maisha. Keti. Ndio maana wenzetu wa kule nchi za mbele wanafanya kazi 2 hadi 3 hadi 4 hadi 5. Muda wao wameupangilia. We mtu mwingine hapa unasema nitalala mpaka saa 5 asubuhi, nikiamka saa 5 nitaoga, nitakaa kwenye saa 7 nikishapata chakula nitatoka kidogo niende kwa fulani ka cheki kama kuna diradira kidogo. Kwenye saa 9 hivi nitarudi, siku yangu imeisha. Hebu angalia masaa mengine yote.
Ndio maana usengenyaji hauishi. Kupiga soga na usengenyaji hauishi. Lakini ukiwa bize hakuna kusengenya. Uko bize wala huna time mtu akwambie vitu vya ajabu. Labda nikupe mfano, hapo ulipoketi kuna mtu jirani yako anaweza kuwa anaingiza pesa nyingi kwa mwezi na wewe hauingizi kabisa hela ya kutosha wala. Lakini utashangaa wewe ambaye hauingizi unamsema huyo anayeingiza pesa nyingi na yeye amerelax tu. Akaunti zake zinasoma, hana wasiwasi. Wewe umekaa unamsema mpaka roho inakaribia kuhama. Mwenzako akitoka anaingia kwenye gari yake, wewe utaomba lifti au nauli. Ukimkuta mtu unamwambia leo ngoja nikupe mchapo wa fulani. Ukimaliza kuongea ise unamwambia mambo ya jaski kidogo, mambo ya pesa kidogo, jaski kidogo, mambo ya pesa kidogo, nisaidie hela kidogo. Sasa ni lazima ukaze kidogo, lazima ukaze kufanya kazi kwa bidii. Tatizo ni kwamba watu wengi sasa hivi ni wavivu. Yule ameongea vizuri sana yule Emmanuel kule. Vijana wengi mnachagua kazi. Wiki iliyopita niliwatolea mfano wa shamba la wapi? La Lindi. Nikafikiri wiki hii kuna watu watajitokeza, naomba hiyo kazi. Hamna mtu. Yaani sijaona message kwenye namba ya kuinua mikono. Niliona message ya mama mmoja tu ambaye alisema anaomba nimpe yeye hiyo kazi aende, ana mtoto wake mdogo atakaa kule afanye hiyo kazi. Nikasema do, kuchukua mama tena aende huko itakuwa shida, bora vijana. So mama ataenda kwa apate shida huko itakuwa, lakini amejitolea, si umeona? Mwingine ni nani ambaye alikuwa ongea? Ehe.
Ni mimi hapa baba. Mi naitwa Rafiki Hamisi, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Sina muda wa kupoteza, nashinda gengeni kwenye kazi zangu, kwa hiyo nakuwa bize, sina muda mwingine wowote.
Kwa hiyo wewe unashinda gengeni muda mrefu zaidi,
Till morning mpaka usiku saa 2.
na Kiingereza unajua.
Yes.
Si umeona pale anaposhinda muda mrefu ndio panamuingizia pesa.
Sema pesa.
Sasa
Ninachokuomba wewe kama baba yangu unitamkie neno, napiga mark time, sijui nakosea wapi. Nisaidie baba.
mbona una Kiswahili kizuri kama cha watu wa pwani?
Nimekulia kule kama na wewe ulivyokulia Kisarawe.
Wacha bana.
Baba.
Na kutamkia mambo yako yanyooke kabisa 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 kuanzia hapa. Amen. Jamani, haya mambo ni ya muhimu. Mwingine yuko wapi? Ehe.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi nilikuwa muda mwingi nilikuwa najifundisha kutumia hii simu ya smartphone. Na nilikuwa ninataka nijue jinsi ya kutumia ili niweze kutafiti mambo mbalimbali ambayo naweza nikayafanya yakanisaidia. Nikafundishwa, nikaingia sehemu ambayo una Google.
Nikaangalia kilimo cha uyoga, na baada ya kujifunza nikafanya mawasiliano kwa mtandao kwa watu wanaohusika ambao ni wataalamu, wakanifundisha.
Ehe.
Sasa hivi nimepata kitu cha kufanya muda wote. Naamka saa 11 naingia kwenye mabanda yangu ya uyoga, nanyeshea, nabeba dumu la lita 20 mgongoni.
Safi.
Pamoja na kwamba umri wangu ni zaidi ya miaka 50, lakini bado najituma, na pia nimeweza kutumia fursa hiyo ya mitandao kuweza kupata kitu cha kufanya.
Ndio. Aha.
Mwanzoni nilikuwa tu nahangaika, natafuta hata kwa rafiki nikapige story ambazo hata hazina faida kwangu, kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kufanya.
Ah.
Lakini kupitia hiyo mitandao nimejifunza nikiwa kama mama, nikaweza kugugo, nikapata watu wakanifundisha. Sasa hivi nalima uyoga, nakimbizana na masoko, niko soko kuu, niko kwenye supermarket. Mungu amenisaidia, namshukuru sana.
Ah. Ah. Jamani, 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 jamani. Simu yako ni ofisi. Ni kila kitu. Kwenye simu unaweza kusoma mpaka chuo kikuu na ukagraduate. Kwenye simu kuna masuala ya benki, elimu za aina yote, ujuzi wa kila namna, unaweza kujifunza vitu, kuna mawasiliano mbalimbali. Wewe unatafuta nafasi huku ndani ya box, nje ya box, kwenye simu kuna watu wanatangaza nini? Nafasi. Lakini watu wanaangalia tu vitu vingine. Kuna mwingine? Yule mama amenigusa sana maneno yake. Uzidi kufanikiwa zaidi, uzidi kupiga hatua zaidi, baraka zikuendee na zikupate zilizo nyingi zaidi. Ehe, mwingine jamani, mwingine.
Shalom baba, shalom wanangurumo.
Shalom, endelea.
Naitwa Efrasia Ngoma. Mimi napenda kusema muda wangu mwingi nautumia kwenye social media, Instagram, Facebook na WhatsApp.
Ehe.
Nimefanya biashara za online kwa tangu mwaka 2016. Nauza bidhaa zangu online kwa muda mwingi sana wa maisha yangu nautumia online.
Unauza bidhaa gani?
Nauza furniture, nauza electronics, nafanya pia na utalii. Mwaka jana katika kuandika budget, niliandika budget niweze kufungua kiwanda changu cha furniture. Baba, tarehe 31 mwezi wa 12 nilifungua duka langu la furniture siku ya mwisho ya mwaka 2019.
Ehe.
Nilianza na mafundi wawili na mpaka kufikia sasa hivi nina mafundi 17. Tunauza Tanzania nzima pamoja na nje, na wateja kutoka Marekani, kutoka Europe, kutoka wapi wanaagiza furniture kwangu nizisambaze Tanzania. Kwa hiyo social media kwangu imekuwa ni chanzo kizuri cha fedha. Natumia muda mwingi, lakini pia inanizalishia sana kupitia Instagram na Facebook.
Kwa hiyo wewe ukiangalia inbox zako unashughulika na business kwanza.
Yes, business too. Yani saa zote niko online, lakini saa zote nakuwa na chat na wateja kutoka Tanzania nzima na nje.
Yes. Umeona?
Ndio.
Umeona sasa? Hii ndio akili tunayoitaka hapa. Hii ndio akili tunayoitaka hapa. Kwa hiyo mtu kama yule sasa akiomba Mungu kwamba naomba Mungu nijalie niwe na simu nzuri sana ya 3,700,000, ina maana anataka iwe na kamera nzuri ili aweze kupiga fanicha yake vizuri zaidi, sio ile ya kujiselfie alafu unaweka kwenye mtandao. Ili nini? Ili iwe nini? Ile imeniimpress sana. Zidi kuona milango ikifunguka kwako katika biashara yako.
Ni swala la akili, maarifa. Mtu akikupa maarifa amekupa kitu kikubwa sana kuliko anaweza kukupa pesa. Mimi nakumbuka zamani, nitawapa mfano kidogo kabla tujaendelea. Zamani wakati nilipokuwa na studio na rekodi watu kuimba zamani, miaka mingi, labda naongelea mwaka 93, 93, 94, 95. Kwenye ile studio waimbaji mbalimbali walikuwa wanakuja. Mimi napenda electronics. Moja kati ya vitu ninavyopenda kwenye maisha ni electronics. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu nikifika dukani kunapouzwa, zamani hapakuwa na subwoofer, palikuwa na, tulikuwa tunaita sijui music system tu, ambayo ilikuwa kama inakuwa na deki amplifier, inakuwa na deki ya radio, inakuwa na deki ya CD, halafu inakuwa na deki ya ile kitu kwa juu pale mwisho kufunua au kufunika. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi vya namna hiyo zamani. Alafu ina speaker mbili pembeni huko. Mara nyingine maspika yanakuwa makubwa hivi huku na huku na huku katikati ndio zinakuwa hizo hapo change hapo katikati. Naweka CD 5. Zinakuwa zinazunguka zinacheza. Wangapi wanakumbuka umri huo tuliopitiaga? Wangapi wanakumbuka hizo mambo za zamani? Sawa sawa. Subwoofer ilikuwa hamna. Ilikuwa ni maspika tu na vitu kama hivyo. Lakini ilikuwa ni kipindi pia cha radio cassette. Radio cassette, radio ambayo iko hivi inakuwa ukiweka hapa juu huku ina speaker na huku speaker, hapa katikati kuna nini? Kanda ile kaseti. Mnakumbuka eh? Basi mimi kwa siku moja nimenunua moja radio cassette nikaiweka studio mpya tu, nilipenda tu ilivyo, kwa hiyo nikaiweka tu pale studio ili wakati na record na kuwa nacheza kaseti. Wale waimbaji wakasema, hii radio nzuri sana hii. Nilinunua kwa Benson pale. Radio nzuri sana, shilingi ngapi? Nikamwambia mimi siuzi. Akasema, niuzie bwana, mimi nataka. Nikamwambia, akili yangu, unajua mimi nina akili mchanganyiko wa makabila. Kwa hiyo akili yangu ikaenda haraka kule kwetu kule Italy kule. Ikaenda haraka. Nikamwambia katika ile hela nikaongeza 20,000. Nauza kiasi fulani. Akasema, kweli ndio bei hiyo? Akatoa pale pale akanipa. Nikalala usiku nikawaza, ala, sasa jamaa hii kitu sinauzwa kwa Benson tu pale. Nikaenda kununua zingine kama 5. Walipokuja wengine kurekodi wakabeba zote. Nikaenda kununua zingine tena kama 10. Hivyo hivyo tunanunua naweka, wananunua. Nasema bwana, kuna watu wengine wamewekwa kwa ajili ya kutuongezea sisi kipato. Radio iko tu kwa Benson, lakini jamaa wanataka kununua kwangu. Ina maana mimi nina ladha fulani. Sasa na nyie wengine mna ladha fulani, lakini mmekaa tu pee. Unajua watu ndio wanakuongoza. Kwa mfano mtu anakuambia huyu bwana wewe una akili sana. Hilo neno usilichukulie mchezo. Ukikuta watu watatu, wanne, watano, 10 wanasema mimi nimewahi kuishi na mtu fulani, ni mtu alikuwa very intelligent. Hilo neno ni mtaji tosha. Ni wewe kulifuata ramani yake. Hiyo akili ninayoambiwa iko wapi? Mimi nakumbuka nilikuwa naambiwa hayo maneno, huyu bwana GeorDavie is very intelligent. Nikasema haki nitafuata hii ramani yake. Mtu anaweza kukuambia, umekutana tu naye, umetabasamu. Akasema, una tabasamu nzuri, meno yako yamejipanga vizuri. Ni lazima uanze kuwaza sasa, hapa tayari naenda kuomba kazi ya receptionist mahali.
Hata kama sijasoma nitajitahidi nisomee, lakini tayari tabasamu ninayo. Na ukifika pale unasemaje? Nimekuja kuomba kazi ya receptionist. Yule jamaa sasa, bosi, njoo muone mtu fulani. Njoo muone. Ehe. Samahani bosi, shikamoo. Nimekuja kuomba kazi ya kuwa receptionist. Ile tabasamu, bosi anasema, una vyeti sijui nini na nini na nini. Kaa hapa, kaa hapa mara moja. Ile tabasamu, kila mtu akija pale kwenye ofisi yake hataki kutoka. Anataka kuhudumiwa. Iliyokupa kazi ni, kwa hiyo chunga meno yasije yakang'oka, wala usije ukaungua, sijui unakula sijui kitu gani. Hakikisha uko bomba muda wote. Jamani, haya maneno haya ambayo mmeongea ni mazuri. Katika Mithali, nisomee Mithali sura 24 haraka. Mithali 24 mstari wa 3 na mistari miwili tu kwanza. Mstari wa 3 na wa 4. Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4.
Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Ndiyo. Sikiliza, rudia tena. Nyumba hujengwa kwa hekima.
Kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika,
Inakuwa imara. Lakini
na kwa maarifa
maarifa, knowledge,
yes.
maarifa yanafanya nini?
Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Sijui kama mmefuatisha hapa. Kwa maarifa, asante sana. Kwa maarifa. Yaani unaweza ukapenda kuwa na vitu vizuri sana, kama huna maarifa, knowledge, huwezi kupata. Kwa sababu vitu vizuri vinavutwa na maarifa, knowledge, skill, ujuzi. Kitu kizuri hakina ujanja mbele ya mtu mwenye maarifa. Lazima kitaenda tu nyumbani kwake. Angalia hapa inavyosema. Kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Thamani na kupendeza. Wangapi hapa wanatamani sana kila mtu nyumbani kwake awe na vitu vya thamani na vya kupendeza? Amen. Keti kabla sijakutamkia kwanza nikupe maarifa. Maana what you need is knowledge. What you need is what? Knowledge, maarifa. Yaani vitu vinakuwa vya thamani na vya kupendeza. Yaani mtu akiingia, akigeuka hivi, akiangalia hivi, akiangalia pale, wa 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 wa. Akiangalia na upande huu, carpet kuingia, anajiuliza nivue viatu, nifanyeje? Unamwambia kanyaga tu, pita tu. Vina matope. Unamwambia pita tu. Kanyaga tu.
Lakini unahitaji nini? Kwa mfano, mliposimama sasa hivi wote, ningesema pokea. Kimsingi unakuwa umepokea pattern, yani mchoro, ramani ya kile kitu, lakini kitu chenyewe kinahitaji ili ramani iweze kufuata. Kwa hiyo watu wengi hapa mmepokea pattern ya matamko mengi, lakini je, umefuatisha sawasawa na yale matamko? Na sehemu nyingine Biblia inasema ukipenda sana usingizi utakuwa maskini. Usingizi ni adui wa maendeleo, mafanikio. Ni kama hivi, kama umeitwa kumtumikia Mungu lakini kila ukisoma Biblia unasinzia, ina maana huyo ni adui. Tayari huyo ni adui wa ule wito wako. Wangapi hapa mnapenda kulala? Yani kabisa una kila saa unataka tu kulala yani. Nani huyo? Wewe. Mwingine? Sasa unaona neno kwa sababu hilo ni swala la kiroho sasa. Nikikutamkia kwamba hilo tatizo liachane na wewe, litaachana nawe, lakini wewe utafuatisha ramani yako. Kuanzia leo mambo ya usingizi singizi huo yakome kabisa. Ulale masaa yanayotakiwa. Basi imekuwa kwako. Ningependa pia tusome andiko lingine hapa. Fungua Mathayo sura ya 13 mstari wa 52.
Mathayo 13 mstari wa 52. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale.
Kwa maneno mengine hapa Biblia ilitakiwa iandike haya maneno hapa mwisho yangebadilishwa, yangekuwa atoae katika hazina yake vitu vya kale na vipya. Kwa sababu huwezi kuanza kipya kabla ya kale. Lazima uanze ndani ya boksi, nje ya boksi. Sawa? Kwa sasa tunawaza nje ya boksi. Rudia mstari ule mara moja.
Mathayo 13 mstari wa 52.
Na ni Yesu Kristo ndio anasema haya maneno. Nataka usikie anachoongea hapa.
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni
Elimu ya ufalme wa nini?
wa mbinguni.
Kwa nini ni elimu ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu katika ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Unajua ninyi wengine hapa mnaweza mkasema hivi, kwa nini asiongee masuala mengine tu ya rohoni tu, watu kufanya maombi, kukesha? Anaongea masuala ya mafanikio. Ni kwa sababu hakuna ufalme wenye mafanikio kama ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu una mafanikio kuliko kitu chochote. Unadhani kama Mungu angekuwa hana mafanikio mbinguni angeweka barabara za dhahabu za kwa sababu gani? Kwa nini? Mmeshawahi kusoma hiyo? Yeah. Ameweka barabara zote za dhahabu, sio za lami, dhahabu safi. Kwa nini? Ehe, rudia.
Akawaambia, Kwa sababu hiyo, kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale.
Vitu vipya na vya kale, vitu vya kale na vipya. Na mimi ndio maana hatuendi tu na vitu vya kale tu tulivyojifunza enzi za wokovu wetu. Wokovu sawa, lakini tuna vitu vipya vya kujifunza. Asante sana. Katika mastori ya Bible niliwaambia wiki iliyopita ya kusisimua, niliwaeleza swala moja, naomba nilirudia alafu tuwe tunaendelea kufikia mwisho kwa siku ya leo. Nabii anahusika katika kuleta nini? Kufufua uchumi wako. Baada ya kipindi tulichopita hiki, kinakuja kipindi cha uchumi mbaya, ndio hiki tunachopita. Lakini katika miezi mitatu hii niliyoitamka, wa 7, wa 8, wa 9, lazima tutoke. Lazima kila kitu kirekebike. Lakini kitarekebika ukiwa na akili tena tofauti. Hutaishi tena. Lengo la haya mafundisho ni ili usiishi tena kama ulivyoishi zamani. Uwe na mawazo mapya. Kuna watu wengine ambao walishtakia matatizo yao katika siku ile ya kuchangia vyombo. Mmoja alisema kwamba walisimamishwa kazi, nafikiri miezi kadhaa, sijui mitatu, sijui miezi mingapi. Si mnajua sehemu nyingi watu walisimamishwa kazi, na lakini wakawa mshahara wao wamekatwa, wanalipwa 20%. Ina maana kama ulikuwa unalipwa 200,000 kwa mwezi kwa mfano, sasa unalipwa shilingi ngapi? 20%. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kipindi hiki sasa imekuwa ni shida zaidi. Na kwa kuwa chanzo chako kilikuwa ni, ndio maana Mungu amekuletea somo hili ili baada ya uchumi kuanza kukaa vizuri usiwe na chanzo kimoja, ufikiri nje ya box. Kwa hiyo niliwaambia kulikuwa na wakoma wanne, lakini chanzo cha story hii inasomwa kama ya wakoma wanne, lakini ukweli hii story ni ya Nabii Elisha. Yeye ndio steering katika hiyo movie, yeye ndio steering. Wakoma wale ni characters, wale wanatumika kutekeleza tamko la nani? La nabii. Mwenye tamko ndo mwenye uelekeo wa maisha. Hapa kulikuwa na shida, niliwaambia kulikuwa na shida, kulitokea jambo katika nchi ile, kukawa na uchumi mbaya, kukawa na njaa. Walitegemea neno la nabii. Nabii akasimama akasema, kesho panapo saa hii chakula kizuri kitapatikana mjini. Lakini neno la nabii liliingia upinzani. Akida alilipinga hapo hapo. Kwanza hajui Biblia, hajui Mungu anafanyaje kazi, Mungu hajawahi kumtokea siku yoyote akaongea naye. Anampinga mtu ambaye Mungu alimtokea akazungumza naye, lakini naye alitamkiwa chake kikampata. Tunaona kwamba wakoma wanne neno linawaamsha kutoka walipokuwa wamekaa, wanachukua hatua ya kwenda Kwenye kambi. Walipokuwa wakienda, muujiza ukatendeka wa chakula mjini. Kwa hiyo naweza kukutamkia mambo haya niliyotamka hapa, ambayo na mengine nitayatamka muda mfupi ujao. Ukaona kabisa hatua zinaanza kujitokeza katika miezi hii mingapi? Mitatu. Lakini kukaingia jambo fulani likakubana kidogo mpaka ukaanza kupata upinzani wa mashaka juu ya kauli ya nani? Nabii. Hivi kweli nabii anavyoongea pale tu tutatoka? Tutatoka kwa sababu kichwani kwako hakuna sufi, wala kwenye moyo wako hakuna pamba. Kuna moyo unaoshika maneno, akili inashika maneno. Kwa hiyo kutoka lazima tutoke. Usitoke una shida gani wewe? Kutoka ni lazima, tutatoka. Na ni katika miezi hii mitatu, kama unaamini ndivyo utakavyofufuka, ndivyo uchumi wako utakavyoinuka, ndivyo kazi zako zitakavyoanza kubloom, kuchanua upya, ndivyo kila upepo wa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi utakavyoanza kupiga kuelekea upande wako, kuleta baraka za wateja, kuleta baraka za mambo kufunguka katika maisha yako. Kama unaamini, sema naamini, naamini tena, na naamini sana, itakuwa kwangu na imeisha kuwa kwangu, naiona tayari imekwisha tokea. Imekwisha tokea. Kama mimi naiona, we kwa nini usione? Ingekuwa mimi ni wewe ningepiga makofi zaidi. Kama mimi naiona kwako, wewe kwa nini usione? Haleluya! Yes, haleluya, haleluya. Unachohitaji ni wazo zuri tu, ambalo ndio nimekutamkia sasa. Mawazo mazuri yatazaliwa ndani yako. Mawazo ya kupanuka yatazaliwa ndani yako. Maono ya kupanuka yatazaliwa ndani yako, ili uweze kupanuka kibiashara. Vyanzo vyako vya mapato viweze kupanuka kabisa kuanzia hapa. Haleluya. Kaa nimalizie. Kaa nimalizie. Nataka nimalizie hapa. Mawazo mazuri yaweze kufanyaje? Kuzaliwa. Maono. Kumbuka niliwahi kuwafundisheni siku moja nidhamu katika maono. Nilisema pesa hufuata maono. Pesa zipo tu, lakini zinataka mtu mwenye maono.
Mara nyingine unaweza kufikiri haya maono jamani nayapata wapi mimi yaweze kuleta hela? Unayo, kwa sababu hapa hauna sufi. Unazo nini? Akili. Na mimi napuliza pumzi ya uhai wa kuhuisha akili yako. Mawazo mazuri usifikiri yameshachukuliwa na watu wote duniani, wao ndio wametajirika. Hapana, unaweza ukatoka na moja takatifu mpaka kila mtu akablow ukawa tajiri moja kwa moja. Keti. Unaweza ukatoka na moja takatifu. Kama Ibrahimu aliweza kupata mtoto akiwa mzee, mwenyewe alijikatia tamaa. Akasema, nimeshakuwa mzee sasa, we Mungu unaona. Yaani anamwambia muumbaji. Yaani unaongea kwa creator anayeweza kukufanya ukawa mtoto saa hiyo hiyo tu. Yaani kwa kupiga kidole chake tu ukawa mtoto. Alafu unamlalamikia, sasa mimi naona hata hivi naona nimekuwa mzee sasa, umeniacha nimekuwa mzee, naenda bila mtoto. Unaongea na muumbaji. Kitu gani hakiwezekani? Ndio maana Elia alimtuma yule mtumishi wake. Maana vijana bwana hawa mara nyingine, kijana ametumwa kwenda kuangalia wingu baharini, eti anarudi mara moja, sasa mzee huyu amenituma, nimeenda mbali. Yeye amekaa tu ndani, eti anamuomba Mungu. Fanya kazi ya mzee utakula mema ya nchi. Wazee ndio wanarithisha, sio vijana. Haleluya! Piga kazi ya mzee, utakula mema ya nchi. Keti. Mimi nawaambia hapa nina story nyingi za kusema. Mimi nilimtumikia mzee Kulola yule kuimba kwenye mikutano yake. Sikuwahi kupewa hata senti. Nilimtumikia mzee Emmanuel Lazaro wa kanisa la Assemblies of God. Nimeseti vyombo vyake kama yule Allen anavyoseti. Nimebeba gitaa, nimepiga, napiga kama sina akili nzuri, naimba ili mzee ahubiri maisha yake na wito wake uende vema, hata kama mimi nitakufa kwa ajili yake. Yeye anapanga kwenda mkutano Sanya Juu, sisi anatutanguliza wiki moja, tunalala chini, hakuna umeme, tunatumia generator kwenye uwanja, ndani ya nyumba kule kwa mchungaji hamna umeme. Watu wengi wakiniona sasa hivi wanasema, GeorDavie bwana tajiri amekuwa hivi hivi bwana. Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Usione vinaelea. Sasa umejua vimeundwaje? Ukiambiwa process ya kuunda kwanza na kuvunja huu mkono afu ni ujenge upya. Ukikunjwa, basi basi nimeacha, sitaki hiki kitu kabisa. Sasa ndo tunaunda hiyo. Tunaenda kulala chini. Chakula uulizi, kikiwepo utakula, kama hakipo basi. Unasema leo tunaomba maombi. Ukifika kwenye jukwaa lazima uonyeshe roho ya furaha, hata kama ukula mchana. Maana huwezi kuimba pale, unajua kujala nini.
Lazima uimbe pale. Leo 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 ni siku njema, tutamuona Bwana. Yaani watu wanaimba, wanapiga makofi, wanasikia roho ameshuka. Mzee akija, yu hai leo. Ndio sisi tunaenda kukalia vigoda kidogo pembeni, nasema Mungu wangu utanirehemu na mimi maisha. Sasa vijana sasa hivi mnapenda vitu vya dezo. Na hapo hapo tulikuwa tunakaa hapo hapo, yani mzee akishakuja anahubiri, akimaliza anatupungia hivi, yeye anaenda zake Moshi. Sisi tunabaki pale. Saa nyingine tunalala pale pale. Pale pale, sio machami, pale pale kwenye jukwaa. Tunalinda vyombo. Sio wenyewe ndo walinzi na ndo wanamuziki. Fanya mchezo nini? Mimi najisifu kwa sababu bwana nimeshavuka bwana, isiyo kongwe haivushi, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Kama ni viongozi wa makanisa nimewaimbia nyimbo, nimewasifu. Leo hii na mimi mnaniimbia nyimbo. Asikudanganye mtu, sio unakuwa kuwa mtumishi hapa unasema niimbieni basi kama GeorDavie. Nilishawaambia siku moja, keti. Nilishawaambia siku moja, ukiwa unataka kugombea kuwa mwana, labda kupata ngazi fulani ya chama, ni lazima uanze kuwaimbia viongozi. Sifia chama, msifie kiongozi aliyeko madarakani. Tena kwa moyo mweupe, bila kinyongo. Usionyeshe una uchu wa kutaka kuwa na madaraka. Sasa ukionyesha tu ndo mwisho wako. Mimi sijui watu wanakwama wapi. Biblia inasema anayestahili heshima apewe heshima. Sijajua watu wanakwama wapi. Ndio maana unakuta kwenye hata masiasa mtu anaanza kumsema sema kiongozi, pigwa chini, alafu kwenda kabisa huko. Fanya utani. Oh, amenipiga chini, mimi nimetumikia chama. Umetumikia chama wewe kuliko nani wewe? Kuliko nani? Oh, mimi nimekaa kwenye hii huduma muda mrefu, unaona pale hata ile madhabahu mimi nenda zako kule. Hata shetani alipigwa teke mbinguni, ameondoka. Malaika Michael ndo anaendelea kuwa, Mikaeli anaendelea kuna nini? Natuletea historia hapa. Kama ulikuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Onyesha unyenyekevu wako. Onyesha unyenyekevu. Hebu njoo. Njoo yule kijana pale mwenye simu yule. Niliwahi kutolea mfano wako, ila simu yako weka mbali, isije ikavunjika, ni ofisi yako. Njoo. Piga magoti hapa. Sasa unaona? Onyesha unyenyekevu wako mpaka chini. Hivyo. Na ukae hivyo mpaka yule aongeaye aseme nyanyuka sasa. Simama. Unaona hata kusimama hawezi. Kwa nini? Unyenyekevu bado umejaa ndani. Nenda. Shetani mwenyewe alipigwa teke akaondoka mbinguni. Pamoja hata na maneno yote anayeongea kwamba nimemtumikia yule mzee, nimeimba nyimbo, kila nikipita tu malaika nyimbo zinaimba tu. Kweli kweli, anawaambia wenzake eti wachache, kikundi kidogo cha malaika theluthi. Kweli mimi ni wa kupigwa chini. Kwenda umepigwa chini na kwenda kabisa. Ufalme unataka watu wanyenyekevu.
Ukiwa hata mnyenyekevu na mtu mwelekevu, hata biashara yako itakupromote. Biashara yako itakurecognize, itapanda juu, itakupandisha. Keti. Usifikiri ni vitu vya watu hatujatokea kama uyoga. Hakuna mchezo wa kubahatisha hapa. Tumepita mapito. Mapito yametustahili kuwa hivi. Yaani umepita, mtu unapita mapito mpaka unafika mahali unaona giza kabisa, huoni, umekata tamaa, yani huoni mbele, lakini hapo hapo unaambiwa hii barabara japo inatokomea kwenye hili giza kule mbele, ila ng'ambo yake inapitiliza inaenda. Lakini vijana mnakata tamaa haraka sana, too soon. Kijana ajala wiki, siku mbili, ya, siku mbili nyingi, siku moja tu, mchana kumekuwa shida, kala usiku kidogo, kesho malalamiko yamefanyaje? Yameanza. Anayemlalamikia hajulikani ni nani. Tukishamaliza mkutano, tulikuwaga tukishamaliza mkutano, miaka hiyo hamna simu hizi za mkononi, hamna. Kwa hiyo tukimaliza mkutano tunabaki tunaimba pale jukwani. Mzee mkuu ameshaondoka. Kwa hiyo sisi tukimaliza tunaanza kufunga vile vyombo, pakia kwenye pickup, tunavipeleka Moshi nyumbani kwake. Tukishavipeleka tunapewa nauli ya kutosha kutoka Arusha Moshi kuja nyumbani Arusha. Unafika nyumbani huna hela ya ziada. Ile hela yote imeishia wapi? Kwenye nauli. Wewe unadhani ukirudi kwa mke wako unaongea kauli gani? Ndio maana kuwa mke wa nabii mkuu sio mchezo. Ni lazima uwe na akili timamu. Wengine wanaweza kukaa hapo wanawaza, aisee, mke wa GeorDavie hivi si anasikia raha sana. Hey, kwenda. Anasikia raha ya nini? Sio hivyo unavyowaza. Ni shida. Amepita mapito. Mara nyingine analia, namwambia wewe lia tu, mimi sina jinsi ya kusaidia. But everything will be all right. Na wakati unalia tu, we lia tu, hamna wa kusaidia. Hamna wa kusaidia saa hiyo. We mwanamke mwingine hapa, ungekuwa mke wangu wewe, yani ungekimbia kesho asubuhi na mapema, umechukua begi lako peke yako, umetoweka, haupo. Ujue kwamba sio rahisi. Kwa mke wa kiongozi mkubwa hivi sio kitu kirahisi. Wewe wenyewe mnapenda tu yale matokeo mazuri mazuri, bling bling, lakini mapito, mapito. Ukitaka kuwa GeorDavie, na maana unaomba upite mapito aliyowahi kupita, uone mziki wake. Yule mtumishi wa Eliya yule, nimerudi kwenye ile point.
Anaambiwa hivi, kuna mvua. Mimi nabii naisikia nini? Mvua kubwa. Nenda baharini kaangalie nini? Wingu. Anakwenda, anarudi, anasema mzee, mimi sijaona kitu. Eti umesema nini? Sijaona kitu. Alafu amechoka, yuko hoi, anahema tu kwa kutembea mwendo mrefu. Anakaa chini, anaambia, yani mimi nimekutuma umekaa, wewe ulikaa kweli pale kuangalia? Nimekaa nimeangalia, lakini hamna kitu. Rudi tena. Yani ina maana utii wake lazima hata aseme sawa baba, naenda. Yani mpaka na baba utamke. Unapokuwa chini, anza kwanza na yale mambo ya chini, yafanye kwa uaminifu mpaka kila mtu afanyeje? Aone hivi. Kuna wengine bosi zenu wangetamani kuwainueni, tatizo viburi. Unataka uchukue nafasi ya bosi wako hapo hapo. Unaianzaje? Eti unaanzaje kuichukua? Kwa maombi. Mungu anaweza pia kukuwekea bosi mkaidi. Mimi nakumbuka nilishawahi kuambia siku moja nilikuwa Uganda, niliwahi kuambia nilikuwa na bosi mkali siku hiyo, nilikuwa nafanya kazi ya umishonari, mkali kweli kweli, tena alifanya makusudi kabisa. Kama hii bendi wanapiga hapa, wapige alafu waambie nyamaza. Alafu nimewambia nyamazeni. Alafu wanaacha. Kisha naongea, piga piga mziki haraka hapo. Wanaanza kupiga, wakishaanza kupiga, kaa chini, weka gitaa chini. Napiga piga nini vijana nyie? Alafu ni lazima hapo hapo anaongea hivyo na mimi na tisa. Nakaa chini. Alafu huelewi hatima ya hiki kitu. Baadaye unamsifu. Sema kiongozi wangu shujaa, hamna kama wewe. Baadaye anacheka anasema, ah, GeorDavie na wewe bwana. Alafu mzungu. Sasa GeorDavie na wewe bwana, unanisifu nini? Na mimi nilikuwa nakukataza usiimbe lakini unaimba. You guys are very dangerous. Anyway, nakupandisha cheo. Lakini sasa hivi vijana sio vijana, watu sasa hivi sijui mioyo imebadilika. Opportunities zipo hapo hapo, nafasi, fursa ziko hapo hapo. Lakini ukishamwangalia mtu anavyojimwambafai, mi naweza kuona hata hapa tunaweza kuona mtumishi anakuja tu hapa, anataka nimpake eti mafuta sijui nini, lakini anavyokuja, Shalom baba mheshimiwa nabii mkuu, haleluya, wana ngurumo, nilikuwa kule na ubiri, Mungu akaponya watu. Huu pako huu, ndio maana nimekuja kuomba mafuta kwa baba. Alafu mimi aonavyo aliye juu, niko tu hapa namwangalia, na mimi nasema utakaa hapo mpaka nione umenyenyekea kabisa. Na uniimbie wimbo, roho yangu ikifurahi, basi nakubariki. Hata yule nabii kwenye Biblia alisema pigeni mziki, mkipiga mziki roho yangu ikifurahi ndio natoa unabii.
Niitieni mwanampiga kinanda hapa. Ndio hivyo ilikuwa. Kuna vitu viko spiritual, hakuna lugha ya kuvieleza katika maneno ya kawaida, ila ni system ipo ambayo watu wa dunia hii wameielewa, lakini watu wa ufalme wa Mungu wanakuwa failures mara nyingi, wanafeli mara nyingi. Ndio maana Yesu alisema, mbona nyinyi mnakuwa hamko werevu kama watu wa wana wa dunia hii? Kwa nini wana wa ufalme mnafeli kiasi hiki? Nitamwabudu mwanadamu mimi? Lakini muujiza wako uko hapo hapo. Na hili nimeliingiza, Roho wa Mungu ndo ameniongoza kuliingiza. Swala la unyenyekevu tunapoenda katika kupanda uchumi, swala la unyenyekevu ni swala muhimu, kwa sababu huwezi kupanda pasipo unyenyekevu. Hata kazi yako wewe mwenyewe itakukataa. Hamjanisikia? Kazi yako inasoma kiburi chako, inasoma unyenyekevu wako. Ukiona biashara yako inakukataa, jua ongeza unyenyekevu zaidi kwa wateja. Wateja ni wafalme. Unachomfanyia ana desturi ya kwenda kumwambia mtu mwingine, na yule mwingine atamwambia mtu mwingine. Baadaye unaona wote wanaingia mlango mwingine, wanakuacha. Hata ungekuwa muombaji vipi, kama huna unyenyekevu utaanguka tu, kwa sababu kiburi hutangulia kabla ya anguko. Kijana amerudi mara ya pili, anamwambia mkubwa wake mzee Elia, sijaona wingu. Hujaliona wingu? Haya, rudi mara saba. 7 time. Yani unaenda rudi, ukirudi usiripoti kwangu, endelea kuhesabu tu, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya ngapi? Ya saba. Na ya saba ilipofika akasema, baba, nimekuta wingu dogo kama kiganja cha mkono. Akamwambia sawa, hiyo ndio mvua, tuondoke sasa. Unyenyekevu. Labda jambo la mwisho ambalo linatuongoza kwenye kipindi chetu kijacho, maana kipindi kijacho tutakuwa na jinsi ya kutambua fursa mbalimbali zilizopo. Mimi nataka nikupe wazo tu la kufikiri. Kwa mfano, na unatoa mfano, najua wenye akili watapata wazo, wataanza kufanya vitu vingine, wataanza kuumba vitu vingine. Kwa mfano, maredio yote kama redio yetu, redio zingine zinahitaji matangazo, si ndio? Lakini kuna mtu uko hapa ungeweza kuunda kikampuni chako cha kupita kwenye redio zote, vyombo vyote vya habari, kwamba sisi ni agents tunaoweza kuchukua matangazo kusupply kwenye redio mbalimbali. Wewe unatulipa sisi, sisi tunalipa, wewe tutakwambia tangazo lako linarushwa redio hii na hii na hii na hii, linatangazwa kwenye gazeti hili na hili na hili na hili. Kwisha, tayari umeingiza nini?
Ni kampuni kubwa hiyo, sio kampuni kubwa? Wazo langu nimewagawia hilo. Ifanyie kazi. Wapo mtakaolifanyia kazi. Lakini unakuta mtu amekaa na kufa njaa wakati pesa ziko humo humo tu, zinapishana naye. Akienda hivi zinarudi hivi, akienda hivi zinarudi hivi. Sasa mimi nataka nitoe matamko hapa. Kiburi kimeangusha watu wengi duniani. Wengi wameshindwa kufikia mafanikio yao sababu ya roho ya kiburi. Hata mimi kwa moyo tu wa unyenyekevu nataka nikutamkie hicho kitu kisikukute maishani. Hata kama ni kampuni yako mwenyewe inakustadi wewe, inakusoma unavyoiendesha, kiburi kisikukute ili uweze kuinuka. Na kutamkia kuinuka, na kutamkia kusimama imara, na kutamkia kuwa na mawazo endelevu ya mafanikio, na kutamkia kuwa na ubunifu katika kazi zako, katika maisha yako, katika shughuli zako zote, ubunifu utakaokuletea kipato na maendeleo. Mungu ambaye nimemtumikia miaka yote akukumbuke.